Hii ndo posti ambayo imeleta utata katika upande wa Haji Manara kuhusiana na mabishano ambayo yalikuwa yanaendelea katika upande wake pamoja na afisa habari wa Young Africans, lakini pia Mwijaku akijumuishwa. Kuna posti hii hapa ameweza kuiposti Mo Dewji katika kurasa zake za Instagram pamoja na Facebook akiweka Insta story. Manara alikuwa anaongea akiwa anaongea na I mean kwamba alikuwa anaongea na waandishi wa habari. Sasa Mo Dewji amekuja kuiposti na kuweza kuiweka katika Insta story na Facebook story, amekuja kuiweka picha hii hapa ambayo imeweza kuchukua nafasi kubwa kwa kuzungumziwa tofauti, kwa maana sasa hivi watu wanadai kwamba urafiki na Mo wameweza kurudisha. Sasa tunaweza kutarajia kwamba Manara akarudi tena katika upande wa Simba Sport Club, lakini kwa sasa hivi sina imani kabisa kama Manara bado anaendelea kujihusisha na mambo ya usemaji, kutokana kwa sasa hivi kashakuwa ni mtu ambaye ana wadhifa wake katika serikalini, pia ni kiongozi. Sasa majibizano ambayo yalikuwa yanaendelea katika upande wa Mwijaku, lakini pia upande wa Ali Shabani Kamwe. Mwijaku jana aliweza kupost video ambayo alikuwa anaongea na afisa habari wa Young Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe, lakini Haji Manara alikuja na kutoa maneno ambayo yalikuwa so mazuri zaidi, akidai kwamba hata wakiungana, hata wakiwa watu wangapi, hii vita kwangu mimi nashinda mapema zaidi. Na Mwijaku aliweza kuandika maneno ambayo yalikuwa yanasomeka hivi. Mwijaku aliandika kwamba kwani kosa langu mimi liko wapi? Au kosa langu mimi kuongea na Ali Shabani ambaye ni afisa habari wa Young Africans. Na Mwijaku utambue kabisa kwamba Mwijaku ni shabiki wa Simba ambaye dam dam huwezi kumtoa katika upande wa Simba Sport Club. Na leo ameweza kuposti akiwa amevaa jezi ya Simba, kofia ya Simba, akawa anajichukua video akidai kwamba majirani zangu mmeweza kuwaona, lakini alikuwa anaonyesha kofia ya Simba pamoja na jezi ya Simba. I mean kwamba alikuwa anamtania Manara ama alikuwa anatuma ujumbe kwa Manara kwamba bado mimi nitaendelea kuwa mtu wa Simba Sport na bado nitaendelea kusimama Msimbazi. Lakini pia Ali Shabani Kamwe amekuja kukataa mambo ambayo anayoendeleza Manara na amedai kwamba wao sasa hivi wamekuja kuleta mapinduzi makubwa. Sasa kati ya vitu Manara ambavyo anavyoviongelea, anadai kwamba hawa maafisa habari wa sasa hivi hawatendei haki kabisa taaluma yao ama hawatendei haki usemaji ambao wameweza kupewa. Haji Manara ikumbuke kwamba alikuwa akimsifia mchezaji, natolea mfano au huu mfano ameweza kutolea Haji Manara yeye mwenyewe. Amedai kwamba kipindi alikuwa anawapamba wachezaji aliweza kumpamba Meddie Kagere. Meddie Kagere paka aliweza kufananishwa na CR7 ama CR7 mwenyewe anaweza kusubiri, lakini kwa wasemaji wa sasa hivi wamekuwa ni watu ambao wanakatisha tamaa wachezaji, hawawapi motivation ambayo ilikuwa inatakiwa. Kiukweli tuweze kumpa Haji Manara maua yake kwa nyakati zake ambazo alizokuwa kidumu kama afisa habari wa Simba Sport pale. Alikuwa ni mtu ambaye akimpamba mchezaji ama akianza kuisifia timu alikuwa ni mtu ambaye anasimama vyema zaidi. Lakini kwa vijana wa sasa hivi, nikimaanisha Ahmed Ally ambaye ni mwanahabari, ni afisa habari wa Simba Sport Club, nikija kumuongelea na Ali Shabani Kamwe ambaye ni afisa habari wa Young Africans, wamekuwa na namna yao uendeshaji wa afisa habari katika timu zao ambazo wanazitumikia kwa sasa. Sasa Manara kuna vita kubwa zaidi ambayo ameingia nayo, lakini kikubwa zaidi Manara ambacho alikuja akagusa hisia za watu wengi na mpaka wakaanza kumwataki ni kuhusiana na swala la kuliongelea Young Africans. Manara alidai kwamba kila siku tunafanya usajili lakini hatuoni chochote na wala hatuendi hata hiyo robo yenyewe hatufiki, tunaishia makundi, kwamba tunakwama wapi. Na sajili za Young Africans zilikuwa zinaonekana ni bora zaidi ambazo zinaenda kuleta mapinduzi katika klabu bingwa Afrika, na wameweza kuishia makundi wakiwa na alama 8, na FAR Rabat ambao wameweza kumaliza na pointi 9 ndo ambao wameweza kuingia katika robo finali. Sasa Manara bado anajiuliza kwamba kwa nini tusibaki tu na wachezaji wetu hawa, tusiweze kufanya sajili, tusipoteze pesa ambazo zinaenda kufanya hata robo finali hatufiki. Sasa Mo huenda akawa amempongeza kwa Kauli ambayo Haji Manara ameweza kuitoa na kuweza kurudisha urafiki wake wa karibu, au huenda kwamba tangia kipindi ambacho wameweza kugombana hivi karibuni wameweza kurudiana ama wameweza kurudisha urafiki wao kutokana na mambo ya kazi, kwa maana business issue ambayo inaendelea kufanyika. Ni Haji Manara pia yeye ni public figure, kwa maana ni mtu famous sana, na pia unaweza ukampa biashara yako akakutangazia vyema. Sasa huenda Mo akawa anafanya naye kazi kwa njia nyingine, ukiachana na mambo ambayo alikuwa anadumu katika upande wa Simba Sport Club. Una maoni gani kuhusiana na taarifa ambazo Manara anaendelea kuongelea, lakini una maoni gani ambapo Mo Dewji ameweza kumposti Haji Manara? Achia comment, achia mtazamo wako kwamba una mtazamo gani kuhusiana na Mo Dewji, lakini usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, like video hii hapa. Tukutane next video.